Ng'ombe mmoja ni wengi ambao hawapo.
Hapa ni katika kijiji cha Maharaka, kata ya Doma, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro, ambapo kundi la watu wanaodaiwa kuwa ni wakazi wa kijiji hiki wamewavamia wafugaji waliokuwa wakinywesha mifugo katika mto uliopo katika kijiji hiki, kisha kuanza kushambulia mifugo pamoja na wafugaji. Tumezungumza na wafugaji waliokuwa wakichunga mifugo hiyo, wamesema kuwa watu wao walifika wakati wakinyweshwa mifugo hiyo, kisha kuanza kuwashambulia na kuanza kukatakata mifugo.
Tunanywesha mida ya saa 6. Kufika pale nimegeuza ng'ombe, niko mtoni, kugeuza nikazingirwa na watu, wakanambia kaa chini. Wenzangu wawili wakakimbia. Kukimbia nikashikwa mimi, wakaanza kunipiga. Ni kikosi cha watu wengi tu. Kama kijiji chote, wanawake, wanaume. Sema uweni kabisa huyo. Nikaporwa nguo zote, kanilaza chini, nikiamsha kichwa nakwambia hakuna kuamka. Akamwambia basi msikate ng'ombe, akamwambia bado wewe, akaanza kukata kambako pokusati nyeupe, nyeusi shingo hiyo. Akamwambia msikate huyo kambako, nimelala chali niko chini, wameniambia nilale kifudifudi. Akamwambia msikate, wakasema ngoja tuje tukuongezee wewe. Ndo akaja kunikata hapa, wakaniacha, wakaendelea kukata ng'ombe.
Jana majira kama saa ngapi, saa 6 hivi ya mchana, tukaja kunywesha ng'ombe mtoni hapa kijiji cha Maharaka. Ikatokea kikundi cha watu ambaye inaongozwa na mwenyekiti. Ndipo hapo ndio wamezuia ng'ombe, wakaanza kutufukuza, anataka kutupiga. Na ndipo na huyu kijana hapa wakaanza wakatufukuza, wakatufukuza, wakatushindwa kutukamata, wakarudi wakasema, mwenyekiti kwa tamko lake mwenyewe akatoa tamko akasema hivi, acheni nao wachungaji kwa sababu hatuwezi kuwakamata, turudini tukakatekate ng'ombe. Ndipo hapo tukasogea pembeni kidogo, tukaangalia ng'ombe zinafekwa fekwa. Mpaka sasa hivi hapa kuna ng'ombe zingine ambazo hazijaonekana mpaka kwa sasa. Watoto hao wanalia nyumbani mpaka sasa hivi hapa.
Ng'ombe ngapi zilizofyekwa?
Ambaye ng'ombe ambaye zilizofekwa hapa zipo ng'ombe 7, zingine 6 zipo nyumbani zinalala sasa hivi. Hao wametembea kidogo kidogo ndio mpaka wamefika nyumbani.
Sasa tulipopata taarifa nikafika na mimi pia, huyu ambaye aliyokatwa mifugo hizi ni mdogo wangu. Baada tukio aliponani jana kazimika, akapandishwa na presha, akaanguka chini, akawa yeye sasa mwenye mifugo hayupo. Baada hiyo sasa tulipopata hiyo taarifa, bahati nzuri jeshi la polisi wamepata taarifa, wao wakafika wakashuhudia tatizo lilipotokea. Inasemekana kwamba mwenyekiti wa kijiji ndio analiongoza wananchi kwenda kuvamia mifugo ya mtu, kuifeka, kuua, kwa sababu chanzo ni maji. Na hatujawahi kuona kwamba watu wanaekataza watu ng'ombe mifugo asinywe maji wakati kila kiumbe kinategemea maji. Hata hilo na sisi tunalishangaa. Mheshimiwa ambao anaongoza wananchi, ambao ni mwenyekiti, anatoa tamko kwamba tufeke mifugo ya mtu kilazima. Hatujawahi kuisikia. Hii ndio mara ya kwanza kwa mimi. Yetu kwa serikali atusaidie huyo mdogo wetu, kwa sababu mdogo wetu yupo hali mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali awasaidie, kwa sababu hiki kitendo ni ya kiunyama, kwenda kuteketeza mali ya mtu ambao anasomesha watoto wake, watoto wake anapatia kula hapo hapo. Kwa hiyo mpaka dakika hii, kwanza tunashukuru jeshi la polisi ya mkoa wetu wa Morogoro, umetupa ushirikiano mkubwa, mkatusaidia, umetusaidia kwa kutosha. Kwanza tunawapongeza kwanza jeshi la polisi wa mkoa wa Morogoro kwa sababu tupo, wametusaidia kwa kutosha. Lakini hatuna cha kulipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa wao, kwa sababu wametuambia kwamba nchi yetu kuna amani na sisi tukaelewa.
Hii ni kata ya Doma. Kwa hiyo hiki kijiji hiki ni kijiji cha Maharaka. Kwa hiyo hatujui kwamba kuna kitu gani kimejificha, kwa sababu hatujaona mwenyekiti wa kijiji, hatujamuona mtendaji. Mtendaji labda baadaye tu akaja baada ya OCD kufika. Kwa hiyo hatujui marumbano yaliyokuwepo hapa. Maana kama ilikuwa kuna kitu kibaya, wanasi wafugaji wangetuambia jamani, sisi hatutaki 1 2 3, tungijua kulikoni kutuharibia mifugo yetu. Hii ni hasara.
Tumezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, ACP Alex Mkama, Ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akitoa onyo kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi.
Kusema moja kwa moja kwamba ni wakulima, nafikiri itakuwa sio sawa. Kilichopo ni kwa hawa ni wahalifu ambao kimsingi tunawasaka. Jana mida ya jioni wanasema ng'ombe 13 kwenye eneo tukio pale tumelikagua, ng'ombe 13 walijeruhiwa kwenye maeneo mbalimbali ya miili ya mifugo hiyo, na watu ambao wanasema wamejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo nawaita kama wahalifu, na singependa kuwaita kama vile wakulima, kwa sababu sisi wa Tanzania tunafanya kazi zote. Hapana, kwa saizi tunachokifanya sasa ni kufanya uchunguzi, na nimesema ili hawa ni wahalifu. Tumefanya uchunguzi ni nani hasa ambaye ame organize hilo jambo na nani amehusika, kusudi upelelezi wetu ndio utakaotusaidia nani ambaye anastahili kukamatwa kusudi aweze kuona mkono wa sheria. Lakini vinginevyo sasa hivi ni haraka sana kukurupuka nalo, lakini tulichofanya ni kuwekeza kwenye upelelezi, kuwajua na kuwatambua waliofanya hilo tukio.